Majina yangu naitwa Wakili Richard Evans Manyota, ni wakili wa kujitegemea. Ninafanya kazi katika kampuni ya mawakili inaitwa Manyota and Company Advocates, na kimsingi swala ambalo linazungumzwa sana kwa sasa hivi ni pamoja na mkataba huu wa DP World ambao serikali ya Tanzania imeingia pamoja na kampuni hii au organization hii ambayo inafanya kazi katika maeneo ya bandari, bandari kuu ya Dar es Salaam. Mimi nataka kuzungumzia katika muktadha wa kisheria. Mkataba wa kimataifa ni hiari ya pande mbili kati ya anayeingia mkataba na ambaye anapokea mkataba. Na kimataifa, sheria za kimataifa zinasema mikataba ile inapaswa kwanza kisheria kuwa imeshaenda kusomwa na imeshaangaliwa na wataalamu ambao wametumwa na rais, tunaita ni envoy, wale ambao wanatumwa kwa niaba ya rais kwenye mikataba kwenda kushuhudia mikataba ile. Inapokuja Tanzania, sheria ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inatoa masharti kwamba mkataba wowote wa kimataifa unaofika Tanzania ni lazima upitishwe kwanza na kukaguliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaita kuna kitendo kinaitwa ratification process, kitendo cha kuidhinisha sheria au mkataba wa kimataifa kuwa na nguvu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotokea ni kwamba mkataba ule umesainiwa, umeanza kufanya kazi, lakini watu wengi walikuwa hawajaujua ndani kulikuwa kuna kitu gani. Moja ya sera ya utawala bora ni pamoja na wananchi kutoa maoni yao juu ya mikataba inayoingia serikali, juu ya masuala au maslahi mapana ya taifa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana uhuru wa kukusanya, kusambaza habari bila kujali hata mipaka ya nchi. Lakini mkataba ule ulikuja, wananchi wengi na wasomi wengi walikuwa hawajaufahamu. Ila ulipoanza kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii ndio ikaanza kuonyesha kumbe serikali imeingia sehemu ambayo wananchi hawakutamani iwe hivyo, au wananchi hawakuwa na elimu sasa juu ya utaratibu wa mkataba ule unavyofanya nini, utakapofanya kazi. Lakini lazima tuwaambie kisheria, mkataba ukisha sainiwa unakuwa una nguvu ya kisheria, na hii nguvu ya kisheria ambayo mkataba unao ndio unapelekea sasa wasomi kusimama na kusema kwamba hapana, mkataba huu una masharti magumu ambayo Tanzania hautaweza kufanya nini, hautaweza kuyatimiza. Ukiangalia mkataba ule una vipengele vinavyoelezea matumizi ya sheria. Kuna sehemu unasema matumizi ya sheria za Tanzania ndio itakayotumika wakati wa mgogoro. Lakini mbele zaidi mkataba ule unasema kwamba migogoro yote itakayotokea itaenda kutatuliwa kwenye taasisi za kiuamuzi, tunaitwa arbitral tribunals, ambazo ziko nje ya Tanzania. Uwakilishi wetu ukoje? Mawakili wetu wa serikali wamejiandaje in case kunatokea na matatizo? Je, taasisi kama vyama vya mawakili wa kujitegemea wanasema nini kuhusiana na mustakabali mzima wa mkataba huo? Wananchi wana elimu gani? Ni rai yangu kuwakumbusha wananchi kwamba sheria ya mkataba ikisha sainiwa, mkataba unabana pande zote mbili, na masharti yaliyomo mule ndani ya mkataba ni lazima yafatiliwe. Sasa wananchi hawana taarifa, hilo lazima tulikubaliane nalo. Hawana taarifa juu ya mkataba ule. Wananchi wengi wamepata taharuki baada ya kuona mtandaoni. Kama elimu ingekuwa imeshatolewa juu ya Tanzania kuingia katika uwekezaji na kampuni ya DP World, basi tungekuwa tumeshafikia kwenye hatua ya kufanya wananchi kuelewa nini kinaendelea. Ila kisheria ni makosa kwa bunge kupitisha sheria ambayo au mkataba ambao wananchi wenyewe hawana imani nao. Umeona hapa majuzi mawakili wanne wamefungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania pale Mbeya wakipinga mkataba huu ambao serikali wameingia. Historia inaonyesha DP World ilishakuwa na kesi mwaka jana na nchi ya Kenya. Nao walifanya uwekezaji katika nchi ya Kenya katika kesi ya DP World dhidi ya Kenya ya mwaka 2022, ambapo DP World walipeleka malalamiko kwamba Kenya wamevunja mkataba. Je, haya tumejipangaje yakitokea kwetu? Reference hizi tunawezaje kuzitumia za nchi zingine za Kenya walifanyaje kabla Tanzania tujaingia kwenye matatizo? Kwa sababu shida ya mkataba ni kwamba ukianza kufanya kazi, utekelezaji, yani wasomi wanaita performance, mkataba ukiwa unakuwa performed sasa unatekeleza, hamna mtu akuuzuia. Na ikitokea tumekosea masharti yote ya mkataba, maana yake mkataba ule ndio utakaotubana. Je, nchi ya Kenya ilifanya nini wakati walipoingia kwenye mgogoro kati ya DP World na nchi ya Kenya mwaka 2022? Tanzania ina lipi la kujifunza hapo kwenye migogoro huo? Mahakama ya East Africa ilishawahi kutoa maamuzi kuhusiana na kesi ya DP World dhidi ya Kenya, na hakuna mtu amewahi kuzungumzia nini ulikuwa mgogoro uliosababisha DP World na Kenya wakashindwana. Na Tanzania tumejipangaje sasa katika kuzuia matatizo ambayo yanaweza kujikuta yametokea kama wenzetu? Rai yangu, Watanzania tuna haki ya kujua au wana haki ya kufahamu mkataba wowote unaoingiwa kwa kupitia wawakilishi wao ambao ni wabunge. Wawakilishi wetu ambao ni wabunge walipofika kwenye bunge walilipitisha, na hakuna aliyemuuliza mbunge wake kwamba sasa sheria iliyopita mkataba huo mbona hukuleta kwetu? Hakuna aliyesema hivyo. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba wananchi watabaki kuwa kwenye giza kuto kujua nini madhara ya mkataba ule ulioingiwa kati ya DP World na Tanzania. Kwa nashauri mikataba ile yote inayokuja ya kitaifa ambayo ya kimataifa inayokuja kutumika Tanzania inapopitishwa na bunge, wananchi wanapaswa kupewa muda wa kupitia kama zilivyo sheria zingine za Tanzania zinazotungwa, ambapo wananchi pamoja na wadau mbalimbali, stakeholder, vyama vya mawakili, elimu, vyuo vikuu vya elimu ya juu wanapewa muda wa kutoa maoni yao. Mkataba huu umeingizwa kwa haraka na bado wananchi hawana taarifa nao. Ni kweli watu wengi wa kawaida, wasanii na watu maarufu ndo wamekuwa wakisimamia utetezi wa mkataba wa DP World. Wao wanaliangalia katika nyanja ya kibiashara na maslahi. Mkataba ule ni nje ya hapo, una legal force, una nguvu ya kisheria. Yaani ikianza kutekelezwa, nitatoa mfano. Hivi majuzi Tanzania ndege yetu ilikamatwa nchini South Africa. Tukaambiwa kwamba ndege yetu ile imechukuliwa kwa sababu ya madai fulani fulani. Tungekuwa tunausifia tu tuna ndege, ndege ni nzuri itatusaidia abiria na nini. Tungekuwa wapi kama tusingepata mtu wa kisheria kwenda kusaidia taifa kwenda kuiokoa ndege ile? Ndivyo katika mkataba huu wa DP World unavyoenda. Kwa sasa Baba Levo na watu wengine ambao wasanii maarufu ndo wako wanautetea mkataba ule na kwenda Dubai na kutuonyesha jinsi ambavyo kazi zitafanyika. Lakini je, wameusoma mkataba? Wameona masharti ya mkataba, masharti yenye nguvu ya kisheria? Sheria nasema unaporatify, unapoupokea bungeni na bunge likauidhinisha mkataba ule, una nguvu kama sheria nyingine yoyote hapa Tanzania. Maana yake tafsiri kubwa itakao kuwepo ni kwamba sasa watu wengi watakuja kuingia kwenye madhara ya kuingia kwenye mikataba ambayo haijulikani mwanzo wake ni upi wala mwisho wake ni upi. Tunausifia tu kwa sababu haujui nguvu ya kisheria uliopo. Je, unajua kwamba wana uwezo wa kuitumia bandari kwa mujibu wa mkataba? DP World inaweza kutumia bandari na ikaitumia bandari hata uongozi huu ukipita ukaja uongozi mwingine na uongozi mwingine kwa kipindi chote cha mkataba bila kubadilisha masharti. Lakini je, kizazi kijacho kinabanwaje na mkataba wa masharti ya kizazi kilichopita? Kama kuna mabadiliko, kwa nini kizazi kijacho kisiweze kupata muda au sehemu ya kuweka mabadiliko? Mkataba ule unasema hakuna sehemu ambapo wote mnaweza mkajadili mabadiliko. Mkataba umesimama na utabana vizazi na vizazi. Je, bandari yetu iko wapi? Chanzo chetu cha mapato cha nchi ndo kinapotea kwa sababu tu ya watu wasanii wachache kusifia jambo ambalo hawajui kisheria limekaaje. Na ndio maana na support kesi iliyofunguliwa Mahakama Kuu ya Tanzania pale Mbeya, ambayo inaenda kujaribu kuchallenge uhalali wa mkataba ule wa DP World dhidi ya Tanzania. Na wabunge wengi kama tunavyofahamu, kazi yao kubwa ni kutunga sheria, kupitisha sheria za kimataifa na shughuli zingine ambazo watakuwa wanazifanya ndani ya bunge. Kwenye mkataba wa DP World hakuna shaka kwamba watu wengi, wabunge wengi hawakuwa na umakini mkubwa wakati wa upitishwaji wake, na ndio maana hakuna mtu yeyote aliyeweka reservation au comment au kuzuia kwamba kwa sasa au ninaomba mabadiliko katika mkataba huu. Hakuna mtu yeyote bungeni, watu wote walipitisha kama kawaida. Inastaajabisha wananchi wa kawaida na wasomi wanasema kwamba mkataba ule una mapungufu, wakati bunge lilikuwepo na limepitishwa mbele ya bunge mkataba ule na wameona hauna mapungufu. Rai yangu ni nini? Tukiendelea kuangalia mikataba hii mibaya ikiingia kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tafsiri yake ni kwamba tutafika sehemu mlima Kilimanjaro huu tutauweka pale rehani na utaondoka tena kwa mwekezaji mwingine. Madini haya yameshatushinda, yataondoka tena kwa mwekezaji mwingine. Taifa litabaki maskini. Katika uwekezaji huo tunasema oh, vijana watapata ajira na nini, sawa, lakini kwa masharti ya mkataba upi? Mkataba wa DP na Tanzania masharti yake ni magumu, ni nje ya ajira, ni nje ya hizi fursa ndogo ndogo za ajira, huduma za afya, sijui na nini, ruzuku, lakini ni nje ya hapo. Masharti ni kwamba ukivunja mkataba ule, consequence yake ni kubwa, madhara yake ni makubwa. Tumefika kwenye kipindi ambacho taifa linatakiwa kuwa makini linapoingia kwenye mikataba ya kimataifa, kwa sababu tutamaliza rasilimali za nchi. Na hili lifahamike, sio swala la kimaslahi ya rais au maslahi ya mtu fulani, hili ni swala la kimaslahi ya taifa. Ibara 26 inatueleza wazi kabisa, ibara ndogo, kwamba mtu yoyote akiona haki yake inavunjwa, kwanza ana wajibu, kila Mtanzania ana wajibu wa kutetea katiba na sheria za nchi, namba moja. Ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 inasema mtu yoyote akiona haki yake inavunjwa, inaelekea kuvunjwa, anaweza kufungua shauri lake Mahakama Kuu.
Na sisi hatumuongelei rais kumkejeli kwamba amepitisha mkataba au anausifia mkataba fulani wa uwekezaji. Hapana, tunachoweza kukisema ni kwamba mkataba ule umeingia bila wao kuuona, yani hakukuwa na umakini mzito katika kupitisha mkataba ule. Na changamoto tunaipata ni kwamba watu wanajaribu kusema oh, rais amefanya kitu kizuri, ni sahihi, lakini hatubishani na rais kufanya kazi ya kuleta DP World Tanzania. Changamoto ya wananchi wengi ni kwamba masharti yaliyoko ndani ya mkataba wa DP na Tanzania unabana Tanzania, na unaweza kuwa kwa maslahi ya watu wachache, sio maslahi ya jamii nzima, kama ambavyo watu wengi wana embrace rais na rais na rais au waziri mkuu amefanya kitu fulani, mkataba ule ni mzuri. Je, maslahi ya kimkataba, nguvu ya kisheria ya kimkataba imeangaliwa? Hiyo inayosema kwamba hauruhusiwi kufanya mabadiliko au kila kizazi kinatakiwa kukubali mkataba huo bila kufanya mabadiliko yoyote. Mkivunja mtapelekwa kwenye tume huko za kimataifa. Je, tuko tayari? Tuna sheria yetu ya sheria ya uamuzi, Arbitration Act. Tuna sheria ambayo tumeitunga wenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kifungu chake kinasema migogoro yoyote kati ya Tanzania na mwekezaji yoyote kutoka nje itasikilizwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mahakama zetu, kwamba tuna imani na mahakama zetu. Leo tunapewa mkataba ambao una kifungu kinachosema mgogoro huu utapelekwa kwenye tume za utatuzi zilizoko huko nchi za ughaibuni. Sijui unaelewa. Je, tuna maana gani ya kutunga sheria zetu? Je, tukumwambia rais kwamba mkataba huu wananchi wanataka kuuona tena ukirudiwa, kuangaliwa na kupitiwa ili tuweze kujua maslahi ni yapi ya Watanzania, je, ni kosa? Kwa mtazamo wangu wa kisheria sio kosa, ila tunatakiwa kupata elimu, wananchi wapate elimu ya mkataba huo na nguvu ya kisheria. Nje ya hapo malalamiko yatabaki kuwa mengi. Rai yangu, ibara ya 62 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa bunge mamlaka ya kupitia sheria za kimataifa, mikataba ya kimataifa kabla haijawa na nguvu ya kisheria hapa Tanzania. Hilo jukumu ni lizito sana. Wakati wa kufanya hivyo, ni rai yangu wananchi, stakeholders wapewe nafasi ya kutoa maoni juu ya mabadiliko, juu ya kupitisha sheria fulani ya kimataifa au juu ya kupokea mikataba fulani ya kimataifa. Vyama vya mawakili wa kujitegemea, asasi za kiraia na sehemu zingine nyingi wanatakiwa kupewa hiyo mikataba ipitiwe kabla hawajafikia hatua ya kupeleka wapi kwa wananchi kufanya kazi, ili kuondoa hizi kurupushana. Lakini pia elimu, bunge linaweza likawa linajua kazi yake ni kujadili bajeti tu na kupitisha sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la kuidhinisha sheria za kimataifa, implementation and ratification, ni jukumu lao pia, wale waliangalia kwa umakini. Ibara nimerudia tena, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo wazi kwamba haki ya kukusanya ya kutoa maoni ni haki ya kikatiba. Kila mtu ana jukumu la kutoa maoni ili mradi tu asimbuguzi mtu mwingine. Kwa kama maoni yangu mimi unayaona hayafai katika mrengo wako, una haki pia ya kutoa maoni. Kwa hiyo hakuna mtu anayebuguziwa, hakuna mtu anayeonewa kutoa maoni au kukamatwa kama ambavyo hali ya zamani ilikuwepo. Sasa hivi unatoa maoni yangu, na ukitaka kuja kuchallenge tena tukakae mezani, ulete hoja zako, nilete hoja zangu, alafu tuone nani atamshinda mwenzake. Lakini tuondoe zile uoga wa kutokutoa maoni yako tu kwa sababu unaogopa utakamatwa. Hii nchi ni ya kwetu sote, wala hakuna anaweza kuitetea zaidi yetu wenyewe.